Mara nyingine tena nimekuja, ilikuwa ni ahadi tukutane saa 8, ni kwa sababu ya masaa, tuko na kazi nyingi. Kumbuka mjengo umeanza rasmi na ndiposa nakimbizana na masaa. Saa 11 nilikuwa kwa barabara. Saa 12 nilikuwa nimeanza kupanga zile vitu ambazo zitajenga leo. Talo nilimaliza jana kukoroga, juzi ilikuwa kuchimba, na natumainia Mungu ya kwamba inawezekana yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Na kukaribisha wale kule wa Facebook, Jesus Signs and Wonders International Church, karibuni sana. Alika watu kwa page yako ili tuweze kuelimishana kiroho. Pale kwa YouTube, Jesus Signs and Wonders, karibisha watu. TikTok, Apostle 1254. Na usisahau ya kwamba tunakuja kufungua television, the best TV in Africa. Andika maono yako kwa herufi kubwa. Andika, ikawa itasomwa kwa siku nyingi ama itakawia. Maandiko inasema siku moja na itakuja kutimia, itaonekana kwa wazi, itaonekana ikiwa imetendeka. Leo ni deliverance, na ninataka watu ya kwamba wajue ukombozi haupatikanagi kwa njia ya urahisi. Kumbuka pale Esther aliposikia habari ya Mordekai, alisikia Mordekai ametoa mavazi na ilani, barua imetolewa na imetiwa muhuri na mfalme, na already gharama imegharimika ya kuua Wayahudi. Basi na Esther akaona ya kwamba kile ambacho kitafanyika ni aingie kwa roho, watoke kwa mwili, waingie kwa roho, waombe. Akasema ya kwamba enda umwambie Mordekai asirarue mavazi, arudishe mavazi yake, waende pale waombe siku 3, nami nitaomba pamoja na watenda kazi wangu, na tutakwenda kinyume cha sheria, tutaenda kwa mfalme hata pasipo kualikwa, ikiwa ni kufa nife, lakini ya kwamba ninajua tukishaomba. Yeye alikuwa ameshajua mambo ya roho lazima ya vita ya kiroho itapiganwa kiroho. Waefeso 6 inasema hivi 10, vita vyetu sio za damu na nyama, jivugeni mishipi, chukueni upanga wa kiroho, neno la Bwana, jivugeni kweli, haki iwe yenu, na muwe tayari kupingana na yule mwovu shetani, kwa maana ako na makali na watu. Shetani hana haja na wale hawana kitu, ako na haja na wale wako na kitu, wale wako na nyota, wale wako na maono, wale ambao ni wajenzi wa kanisa, wale ambao wako na vision. Hao ndio shetani anapinga. Breadwinner, hao ndio anatafuta ili aweze kuangamiza familia yote iangamie. Shetani nia yake ni kuharibu. Ukisoma maandiko pale kitabu cha Nehemia 4, wakati walianza ukuta, hapo ndipo vita iliinuka. Basi mambo ya kiroho, ujumbe wangu wa siku ya leo, lazima ujitahidi kupigana vita ili uweze kufanikiwa kiroho, ama uweze kufanikisha ndoto yako katika kwanza ulimwengu wa kiroho. Ukiangalia Jeremiah aliambiwa kuna jambo atafanya. Ukisoma Jeremia 33, naongea tu kwa ufupi unielewe. Jeremiah ako pale na Jeremiah amefugiwa. Jeremiah ako kwa hatari. Jeremiah amefugiwa. Inasema wakati alipokuwa agari amefungwa kwenye ua wa walinzi, neno la Bwana lilimjia mara ya pili kusema, hili ndilo Bwana asemalo, naye aliyeumba dunia, Bwana aliyefanya na kuthibitisha, Bwana ndilo jina lake. Akamwambia Jeremiah, hapo umefungwa, wewe niite, uniite, nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa. Sijui kwa nini watu hawajui kwa nini maombi ni gumu. Maombi ni mazito, maombi ni magumu, kwa sababu Wakati unaomba ni vita unapigana, ni mambo ya kiroho, kwa sababu maombi yataonekana yametimia wakati yatajibiwa. Akamwambia hapo ulipo, angali umefungwa, kuna jambo wewe utafanya Jeremiah, kuna jambo yako na kuna jambo ya Mungu. Kuna mtu ako pale ananitazama ni mgonjwa, na maandiko inasema ya kwamba Jeremiah aliambiwa hapo umefungwa. Kuna mtu amefungwa na magonjwa, hapo umefungwa. Kuna mtu ako na maombolezo, kuna mtu ako na shida fulani, lakini kama hatafanya jambo ya kiroho hataondoka. Ukisoma Waamuzi 6 inasema hivi 25, Gideoni aliambiwa ili watu hawa uweze kuwakomboa, chukua ng'ombe wa mwaka 7 uende ubomoe madhabahu ya baba yako ya Ashera, kisha chukua ng'ombe mwingine unijengee madhabahu halisi, ili kisha uweze ukaende ukapigane vita. Wamidiani, Waisraeli walikuwa maskini miaka 7, wanalima inavunwa, mpaka wakati Gideoni aliinuliwa, kukaja mtu kiroho. Ukisoma Zekaria 3:1 inasema alikuwa amefungwa, kuhani wa Mungu. Joshua amefungwa mpaka wakati malaika alikuja. Ni mambo ya roho. Rohoni ukiwa na nguvu ya kiroho, mwili utaweza kupigana vita. Lakini sasa kuna shida, ni kwa maana watu wanataka ukombozi na hawatafuti. Pastor niombee, pastor funga, atafunga na bado utazidi na kufungwa. Ni kwa maana kunatakiwa wewe uchukue hatua. Naamani akachukua hatua, akatoka kwao. Akatoka kwao, ni wa jeshi la Washami. Akatoka kwao, kitabu cha Wafalme wa Pili 5, akatoka kwao akaenda ili ya kwamba aweze kuangalia huyu mtu anaambiwa ataponya, hawezi akamponya akiwa mbali. Akaja, alipokuja akaambiwa enda Jordan ujichovye mara 7. Akabeba lile neno akaenda akafanya kama vile mtu wa kiroho alivyosema. Nyama za mwili wake zikapata kupona. Nyama za mwili wake zikapata kupona. Mimi kwetu nakuambiaga nimetoka nyumba fukara, nyumba ambayo ilikuwa ya maskini, nyumba ambayo haina kitu, lakini nikaangalia nikaona ni wapi nitaenda kuzalisha roho ya utajiri, wapi nitaenda kuzalisha roho ya kujenga nyumba ya mawe, wapi nitaenda kuzalisha roho, kwa maana roho ni kuzalishwa, inazalishagwa. Upate mtu aliye na roho hiyo. Elisha alikuwa mkulima, akapatana na Eliya, alipoguzwa na nguo roho ikamuingia, akavujavuja zile majoho, akaenda akaweza kubusu watu wao, na akaja akaingia kwa timu ya Elisha, ya Elijah. Wakaenda hapo ndipo anaenda kupokea roho mara mbili, kupata roho ya ushindi. Ni mtu aamke, aamke. Inasema hivi kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia pale 16, mama akazaa, baada ya siku 3 yule mwingine akazaa, huyo akalalia wake akafa. Yule mama alipoamka akakuta amebadilishiwa, amepewa maiti. Akaamka akaangalia ni wapi nitaenda kutatuliwa hii kesi. Akajua hii kesi sio ya mwili. Akaenda kwa mtu ambaye alikuwa na roho. Akaenda akaingia kwa Suleimani, akaenda kwa mwana wa Daudi, akaenda kesi ikatatuliwe na mtu mwenye hekima ya kiroho. Huyu akaweza kujua mwana sio wa huyu, anasema kata ni wa huyu. Akaambia mama, we ambaye unahurumia mtoto ni wako, chukua mtoto wako ukale, nawe chukua wako ukazike. Hapa sio mwili, ni roho. Na ndiposa nilikwambia lazima kuwe na vita, kwa sababu kuna kazi nzuri. Nilikwambia angalia, wakati nimeanza kujenga nyumba ya Mungu, gari ikaanguka, ili niwekwe roho ya confusion, ili niwekwe kuchanganyikiwa, kwa sababu hawataki ijengwe. Wako pale, walikuwa wanaomba, walikuwa wanafunga, wamezika vitu, kwa sababu wanajua wakiweza kutushinda kiroho hakutajengwa. Na hapo ndipo kuko na mgawanyiko.
Hata kanisa utaona mgawanyiko, kuna kundi mbili, kuna kundi mbili, hamtaelewana. Ndiposa kwa sababu kuna wale wachochezi, ili ile kazi isiweze, hawapingi mwili kwanza, wanapiga spirit. Ukichoka kiroho hautafikia. Huyu mama aliweza kujua kwamba sitabishana na huyu mama, hapana, nitaenda kwa Suleimani, mtu ambaye ako na hekima ya kiroho aweze kutatua hii kesi. Kesi yako, hata kuna kesi ziko kotini na hazitaishia kotini. Kuna mtu mgonjwa hata aende India, haitaishia India. Kuna mtu mgonjwa haitaisha, hata hiyo dawa anapewa haitaisha, kwa maana ugonjwa sio hiyo, iko na chanzo, iko na mtu wa kiroho amesimama pale. Kwa hivyo kile ambacho ningekuomba niweze kutafuta ukombozi wako kwa njia zote, kwa njia zote. Unaweza upata hata kwa pesa zako upate ukombozi. Damu yako inaweza pata upate ukombozi, ufanye kazi ya Mungu, ujaribu kupembeleza Mungu. Unaweza kuwa ya kwamba uombagi, uingie kwa maombi ili mwili, nguvu zako za kiroho ziwe nyingi. Wanasemaje hapa? Na unasikia huyu mama ni tajiri na hata nywele hawezi akatengeneza. Huyu mama ako na mali, ako na manyumba, na ukimwangalia unaona vumbi. Tumeongea na kijana mmoja akaniambia, Apostle, Ukambani sio mchezo kuzaliwa huko. Jana tukijenga pale, akaniambia sio rahisi kutoboa. Mtoto anazaliwa kwa nyota inaenda. Hapo hapo nyota inaenda. Na watamfanya kile wanavyotaka. Watamfanya kile wanavyotaka kiroho. Atakuwaje kesho? Wanakiweka akiwa mdogo. Wakitaka awe bure watamuweka hiyo, hata asome hata apite. Ile waliweka ya roho ndiye itakaye simama na ionekane. Na hapo ndipo watu hawajui. Jana nilitoka hapa dakika kidogo nikahudumia watu, hata wengine walinikuta pale, nikawaambia kujeni. Na ndiposa naona ya kwamba hata nitaweka hema na hapo. Ukija na kuonyesha, kwa sababu ninataka kazi, sitaki hiyo mjengo isimame. Na nilikwambia liwalo na liwe, mtu anajengaga nyumba ya ghorofa 50 kiwa peke yake. Hii ya Mungu hata mwenyewe anaweza jifanyia harambee kwa sababu yeye anajua kule ziko. Dhahabu na fedha ni mali yake. Ili watu wa Mungu waweze kukaa maisha iliyo yao, lazima wapigane vita mpaka washinde. Paulo anasema nimepigana vita na imani nimeilinda. Kuomba nimeomba na nimepigana vita vizuri. Hii ni vita, hata ujihurumie. Wale wanaokupinga hawakuhurumii. Wale wanaokupinga lazima uamke. Huyu mama alisema sitalala na maiti, nitaenda, nimebadilishiwa. Akaangalia mtoto wake vizuri asubuhi. Kuna watu wameshabadilishiwa. Watu wengi wamebadilishiwa anga zao. Lazima kwanza wapigane. Deliverance ni change. Uliona hapa nikahudumia Ala, nikamfunga pale. Hajawahi niambia kama kuna kitabu yake ya nyimbo. Wakati nimemfunga mikono na nikasema hivyo ndivyo amefungwa. Mungu nilipofika hapa akanionyesha mambo ya branda. Imefunga pesa na kitabu kimefungwa cha nyimbo. Ameenda studio mara nyingi na hawezi akachukua video. Hawezi akatoa. Kwa maana kuna mtu alisimama pale akasema ya kwamba huyu mtoto hata ng'ambo hataenda, wakashika. Hivyo ndivyo watu walivyo katika ulimwengu wa rohoni. Wasipofunguliwa rohoni na usipopata nguvu ya kiroho, hakuna mahali unaenda. Lazima kuwe na mtu ambaye atakuinua. Jordan inafurika. Joshua anaambia makuhani, Joshua 3:15, chukueni na sanduku la agano mkanyage maji. Elisha akakuta tu Jordan, akatoa koti akapiga maji, wakaweza kufuka na Elisha. Elisha akirudi akakuta vile vile maji imefurika, naye akafanya kama vile mtumishi wake, kuhani wake alifanya, nabii wake.
Akapiga maji, naye maji ikampa njia, akarudi. Muujiza wa kwanza wa Elisha, hapo ndipo alianza, kwa maana alibeba roho, alibeba roho ya Eliya, akabeba roho. Kwa hivyo mito haigemletea shida. Anapita barabara anachekelewa, roho ile ameibeba. Kumbuka master wake alikuwa hivyo, anamwambia Ahab, nitakwenda mlimani na nitazima mvua. Anazima mvua kwanza kwa maneno yake, aka kiroho anatembea. Anamwambia wingu nitalishikilia miaka 3.5 na hakutakuwa na umande, na nikirudi nataka nijue Mungu wa hawa manabii wako na Mungu wangu ni nani tutatumikia. Ni vita. Aliporudi akamwambia Obadia, enda uambie master wako tukutane mlimani Karmeli, kwa maana yeye alienda kujijenga kiroho miaka 3.5, haonani na watu, amejitenga. Kuna masaa yako ya kujitenga ili ujijenge roho. Kuna masaa yako ujitenge na watu, ujenge roho yako iwe na makali. Wakisema kushindwa, unasema kushinda. Lakini utaitoa wapi na uitafuti? Utatoa wapi roho ya kukatana na hiyo madhabahu ya kwenu na utafuti? Ilifinyilia babu yako, imefinyilia baba yako, imefinyilia baka hata shosho alifinyiliwa, alienda hivyo. Na imezoea kuwafinyilia, imezoea kuwaua, imezoea kila mtoto akizaliwa ako na sukari ama pressure. Kuna familia moja nimechunguza, wanauawa tu na magonjwa ya moyo. Wengine ukienda huko ni sukari, wengine ukienda huko ni asma. Unaulizwa kwenu kuna mtu ako na asma, daktari hata kuuliza ingine, anageuka anakupatia dawa na inhera, kwa sababu anajua ni roho ya ukoo. Roho ya ukoo. Nimekaa na vijana ni wa miaka 40, sijui 30, ananiambia 30 something ako na pressure. Ananiambia ati ni uzee ikija. Uzee gani? Uzee gani? Hiyo sio uzee, ni mapepo. Kuna mapepo imewazoea. Ati akifika 40 lazima. Hiyo haiko kwa Mungu na haiko kwa meno ya Mungu. Tukiomba Mungu, Jeremiah aliambiwa omba. Wacha kuniita omba, wewe niite nitaitika. Ukiwa kwa maombi ni kuitana, unaitana. Lakini watu hawataki kujiombea, wanataka waombewe. Deliverance itaanza na wewe. Wewe mwenyewe ndio utafungua mlango wa ukombozi wako. Uone maisha unayokaa kama Ruthu. Ruthu 2:2 alisema nini? Nitaondoka, nitaenda kuvuna ngano nyuma ya kule ya yule nitapata kibali nyuma yake niokote. Maandiko inasema bahati ikamwangukia akaingia kwa shamba ya mtu anaitwa Boazi. Bahati ilimwangukia akitafuta. Bahati ilimwangukia akitafuta Ruthu. Bahati ilimwangukia wakati aliamua akaambia Naomi, sitakaa na wewe, naenda kutafuta uzao. Akaenda akaingia kwa Boazi. Boazi alikuwa wa familia yao, wa ukoo wa Abimeleki. Alipoingia kule akaonekana mwanamwale mrembo. Ni Mungu anamuweka urembo ili Boazi akija ampende. Boazi alipokuja akasema, na yule aokotage ngano hapa na asiulizwe na mtu. Na nyinyi vijana akitaka maji mchoteeni na msimuguze. Msimuguze na asiondoke kwa hii shamba, akaage kwa hii shamba, aokotake ngano. Maandiko inasema ilienda hivyo kukawa kwake. Kama angekaa na Naomi hangepata nafasi kwa Boazi, lakini alienda kutafuta Boazi. Ni Ruthu alienda kutafuta Boazi, ingawa hawaonani, lakini kiroho walikuwa wameonana, kwa maana ameamua. Kuwe na mtu leo aamue. Na ndiposa nimekuambia hivi, sijui kama watu wanaelewa kile nasemaga. Nilikuambia itaanza, na kila mwezi nitahesabu kile nimefanya kwa Mungu mwaka huu, na nitalazimisha ukombozi wangu.
Nitalazimisha. Kuna mambo itabidi tufanye kwa Mungu ili mbingu ikaweze kuwa na wepesi. Anga ni ngumu sana, lakini wingu liwe na wepesi. Ningeamka nielekee kwa insurance kufuata gari yangu, lakini mimi sikuamka nikaenda huko hata siku moja. Niliamka nikaenda kwa mjengo. Niliamka nitafute Mungu huyu nione kama angalau. Nikasema ya kwamba wakati nitafika Nairobi, Mungu nita make sure nimeweka title ya kwanza iwe ya kukujengea nyumba kwa mfuko wangu. Mtu ambaye alikuja na hakuna mtu yao alikuta amsaidie. Anaingia cha lazima mji. Anaingia kiroho. Nikaomba 14 days nikiwa pale Naivasha, mpaka mama akasema na commit suicide. Muitieni wa mama wa muhoji, ni nini amesusia chakula? Sema amen. Lazima uombe ili upate neema kutoka kwa Bwana. Ezra aliomba mpaka akapata neema. Akapata neema. Ukisoma kitabu cha utasikia maombi ya Ezra, Ezra 9, utaona kuna maombi inafunguaga neema. Neema. Neema ipatikanagi hivi hivi ya kufanya kile unataka. Sio watu wote wanalia juu ati ni kubaya, hapana. Kuna watu wanauliza hata serikali iende hivyo hivyo. Hivyo hivyo, enda na huku. Uone vile manyumba inajengwa na wanaume. Ukisha capture roho, ukishapata neema, inasema hivi Ezra 9:8. Lakini sasa Bwana muda mfupi, Bwana Mungu wetu amekuwa na neema kwa kutuachia mabaki na kutupa mahali imara katika mahali pake patakatifu. Hivyo Mungu wetu atupa mwanga machoni petu na unafuu katika utumwa wetu. Ezra aliomba. Ukiangalia hapo nyuma inakuambia maombi ya Ezra kuhusu kuoa wake wa kigeni. Watu walikuwa wameoa wanawake wa kigeni. Hapo ndipo neema ilipotea, lakini Ezra akaingia kwa maombi. Bwana akapatiana neema kwa sababu ya Ezra. Wakapata unafuu, wakapata kupenya kwa anga ya Mungu, wakakaa kwa anga ya Mungu, wakapata mwanga. Walikuwa kwa giza. Ezra akaomba, mwanga ikapatikana. Kuna mambo sio rahisi. Mambo sio rahisi. Mambo sio rahisi. Watu wale ambao watakaokaa kwa Mungu, kwa sababu kuna upingamizi. Kuna upingamizi. Ezra walifanywa hivyo wachukue wanawake wale hawageoa ili wakae na ugumu wa maisha. Lakini Ezra akagundua siri. Akasema ya kwamba na tukiomba, akaomba, akaingia kwa maombi, akasema Bwana, tunaomba utusaidie, tunaomba utuponye, tunaomba utusamehe. Ezra akasikiwa na Bwana, kukaletwa unafuu, urahisi wa mambo, mwanga ikakuja, utukufu wa Bwana ukashuka juu yao, mambo ikawa rahisi. Na kulikuwa kugumu, kwa maana Mungu alikuwa amekasirika. Wakati ya kwamba watu wataomba Mungu ashuke, hakunaga ugumu katika maisha. Lakini deliverance, watu wengi wamekaa chini ya kogwa, utumwa, kwa sababu hawatafuti ukombozi. Wanataka watafutiwe, wanataka waombewe. Ya kuombewa haitoshi, ni wewe utafute. Ezra aliangalia akaona ungumu ule uliko sio kawaida, akaingia kwa maombi, akaomba kwa sababu ya wanawake wa kigeni. Walijichanganya, walijichanganya, naye Mungu akawaondokea. Ukisoma mambo ya Kumbukumbu la Torati 28, aliambiwa, na mtakapoenda kwa hiyo nchi nitakayowapea, msiasi huyu malaika, mkitaka kuzaana na kuongezeka.
Mkitaka kuzaana na kuongezeka, mkitaka kufanikiwa, kapu zenu zijae, magara zenu zijae nafaka. Msiasi huyu malaika, mkae ndani ya malaika huyu, hata waondokea. Ng'ombe zenu zitazaana, watoto watazaana, mtaongezeka, na hakuna taifa litasimama mbele yenu liwapinge. Angalia Joshua 1:1. Musa alipokufa aliambiwa Joshua, ukitaka kushinda vita, Joshua, kitabu hiki kimeandikwa na Musa, usiasi, enda kitabu hicho, usiegemee kushoto wala kulia, ufanye kama vile Musa uliona akifanya, ukae kama mapenzi yangu, nitakufanya uwe na nguvu ya kupiga mataifa watakayosimama mbele yako. Na kule utakanyanga Joshua, kule mtakanyanga na nyayo za miguu yenu, hiyo nchi nitawapa ninyi. Kukanyanga tu, kwa sababu Joshua ako na neema ya kunyakua mashamba. Neema hiyo ilitoka kwa Musa, sio mimi, ni Musa. Neema. Alipopata neema akapigana vita. Unaona kule kote Joshua alienda, ndiye wa kwanza kusimamisha jua. Anasema jua alisimame, vita ipiganwe mpaka nishinde maadui zangu. Ukawapo mtazamaji wangu, na ni kulia unalia tu, kulia hakutoshi. Uko hapo na uko na mgonjwa, kuomboleza hakutoshi, kumhurumia hakutoshi. Ni lazima uchukue hatua, uende zaidi ya hapo. Na ndiposa unaona kuna rivalo, mtu atatolewa Thika, ugonjwa ikizidi sana anaambiwa mwandikieni rivalo aende Kenyatta. Ikishindikana Kenyatta, mwandikieni rivalo aende India. Kwa hivyo hainanga mwisho. Mwanadamu amepewa uwezo, na ndiposa Yesu alipea wanafunzi wake power and authority. Akawaita, akawaunda, wakaenda na wao milimani wakaomba. Yesu alikuwa mtu wa kutafuta neema milimani, akatafuta neema. Asubuhi wanashuka, Yesu anatenda miujiza. Walipoona ya kwamba vile Yesu anatenda miujiza, unaona wakiletewa mtoto akawashinda. Yesu akawauliza, mbona hamuna imani? Mbona mumekuwa wachovu wa imani? Ongezeni maombi mpate neema ya kuponya. Mkiamini mtafanya hata mara mbili ya hii nimefanya. Yesu akawapeleka milimani wapate neema ya kufanya hiyo. Na ndiposa unaona kuna watu hawana neema yao ya kutosha ya kwenda peke yao. Lazima watahitaji mtu wa Mungu awe katikati yao, wawe na Elisha awaambie ikifika hapa tutaenda hivi. Lazima uwe na mtu wa kukunoa kiroho. Ukienda kufifia anakuambia, hey, amka. Na ndiposa Yesu alikuwa anasuguka, anakuta mpaka macho yao haifunguki. Anawaambia, mbona tena mmelala? Na nimeona shetani ameachiliwa akipepeta nyinyi kama ngano. Amkeni ili mpate neema ya kupigana naye. Ya mwisho, usijali kwa watenda mabaya gizani, ni muda. Ukisoma Isaia 29, kuna watu wanasema hawaonekani wakifanya mabaya. Wewe fanya tu, wewe fanya. Wewe kama unaendea watu kwa mganga, ongeza bidii. Wewe kama unaharibu juma, wewe haribu. Wewe ongeza bidii. Masaa yako itafika tu, utang'olewa hapo. Inasema hivi Isaia 29:15, ole kwa wale wanaokwenda kwenye vilindi virefu kuficha Bwana mipango yao, wafanyao kazi zao gizani na kufikiri kuwa ni nani anayetuona, ni nani atakaye jua.
Fanyeni tu, fanya tu, fanya kabisa. Wewe unaendaga kusunguka hata mijengo ya watu, sunguka, usijalishwe naye. Wanaenda wanaficha, wanafanya mambo gizani, wakidhani hakuna mtu anatuona. Wanaficha mipango yao Mungu. Na maandiko yanasema katika Zaburi, macho yangu inalala kwa watu wangu ikiangalia hivi. Mungu halalagi, anatazamaga wale walio wake, wakifanywa wakipangiwa, anaangalia tu, yeye mwenyewe ndiye atapangua tu. Kwa hivyo usijalishwe na wao. Keep on praying, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana, maandiko yanasema katika Ayubu 20, watatapika mali walizomeza, kila walifanya tu wakameza. Hata kuna watu wanajua ya kwamba wewe hauko tena, wewe ulishakwisha, walishakumaliza, lakini wanafanya kazi hiyo wakidhani ya kwamba hawaonekani. Walienda gizani, Bwana atawaanika kwenye mwanga. Alimwambia Daudi, nitakuandalia meza mbele ya maadui. Mungu hawezi akalipisha usiku, atalipisha mchana. Atalipisha mchana. Wale walidhani ya kwamba ni watoto wako wataenda vibaya, wao ndio. Uliona Jumapili nikakwambia ya kwamba Mungu anakuja kufanya mambo ya ajabu katika kwanza ulimwengu wa kiroho. Wale waliojifichia wengine ili ya kwamba wanaenda wakidhani ya kwamba hawaonekani, walimeza na wakasema ni hivyo. Ingawa hawatakubali uende, utaenda cha lazima. Ingawa hawatakubali watoto wako wasome, inasema katika Ayubu 20, ingawa hawatakubali kukuachilia, ingawa tunajua hawatakubali ubarikiwe, ingawa hawatakubali kanisa iendelee, itaendelea. Ingawa hawatakubali ujenge, utajenga. Ingawa hawatakubali mtoto wako avuke apande ndege, atapanda, kwa sababu aliyeanzisha kazi njema atakamilisha. Aliyeanzisha kazi njema, aliyefanya ufike kule umefika. Unafikiri ukifika hapa ni timing gani ilikuwa imefanyiwa? Hata kwingine gari ilikuwa nyuma yako tu, lakini Mungu amekwambia pitia yako, pitia hiyo, usipite kwa barabara, pitia hiyo. Siku moja tukua pale tumesimama karibu na Rugai hapo, nikasikia sauti imeniambia hebu tokeni hapa. Tukatoka tu hatua kama 5, gari ilikuja kugonga hapo. Tukiwa pale junction ya Naivasha, nikasimama hapo nikigojea kazini yangu, tukiwa na my brother. Kusimama tu kando hivi, hebu ondoa hiyo gari hapo. Sauti inakuja, nikamwambia my brother, Mungu ananiambia tuondoe gari hapa twende. Kwenda kutoka kama hapa, kama kwa ile nyumba ziligongania hapo. Duru ikaanza. Walio wa roho wataongozwa na roho. Mimi kila nakuombea ni Mungu akupatie nguvu za kiroho. Akupatie nguvu za kiroho. Au wanaokuvamia usiku wavamia kabla. Au wanao kukunyonga wakute shingo yako ni kubwa. Wakute ni mtu mwingine, ni moto. Mama wa Uganda aliniambia sasa wamekuja usiku 14 good years. Huyo mtu anakujaga. Anakuja tu. Atafanya kile anafanya, lakini Laodi amekuja akasema umekuwa moto. Wakati nimemuombea umekuwa moto, hawezi akaingia, kwa maana already kiroho. Atakuja kiroho aingie. Afanye hivyo, achafue spirit. Akichafua spirit katika ulimwengu wa kuonekana, utakataliwa na watu. Kwa maana huyu ndiye controller. Uliona na pia msichana pesa anasema staki, na ni 1000. Na ikionekana mpaka kwa mtaro, mtu afadhali aingie akaoshe mbele. Lakini anasema hataki, sio yeye, ni yule controller. Kukawa kijana kwetu wa my brother anakula mkate mzima, mtoto wa study, sio alikuwa 4, alikuwa ni 4, alikuwa study 4. Na ananiambia ninunulie mkate. Anakula anamaliza na analilia chakula, ugali ikiwa kwa jiko, na amekula mkate hapo hapo. Kamwangalia hivi nikaona kuna kitu ndani yake.
Mke wa my brother ananiambia huyu ako na nguvu anakulaga hivyo. Nikamwambia sio anakulaga, ako na mzee mwingine. Nikamwombea. Kumwombea hiyo kiroho kikaondoka, akawa mtu wa kawaida. Hata hii unaona ya kwamba unasikia ushibi, you need deliverance. Eh? Kuna hata unono sio wa kawaida, ni wa kimapepo. Kwani wangapi nimeombea hapa? Unasikia mtu anakula sahani ngapi? Kwani unapeleka wapi? Tatu, na anaongeza tatu, na atalala akinungunika. Leo hajakula poa. You need deliverance. Hata kuna roho inaingia mtu upendi wengine, you need deliverance. Kuna roho inakuingia tu nasikia leo sina mood. Utawezaje kosa mood ya watu? Na Mungu anasema Ayubu alitajirishwa na watu. Ni Mungu akupatie neema ya kupendwa na watu. Sauli alipotoka kwa Samueli alipata neema ya kupewa mikate, ya kupewa habari njema na watu, na kuelezewa punda ziko wapi. You need deliverance. Ili macho ya kiroho ikifunguka, hata ya mwili itafunguka, utaona mbali. Sema amen. Sema leo. Sema leo. Bwana Yesu, nipe nguvu za kiroho. Ukipewa nguvu za kiroho already, hata uhitaji, utaenda kwa watu tu. Hata uhitaji kupeleka duka kule kuko na watu, hapana. Unahitaji kuweka na huko hakujawahi jengwa, waanze kuona watu wanajenga, na waanze kununua material hapo, waanze kununua mchanga hapo, waanze kununua. Ukishakombolewa utapata mwili wako. Anasema nyama za mwili zaweza kutoka na uhai ukaelekea katika kaburi kwa wajumbe wa kifo. Kuna watu hawana habari njema, wakiamka tu ni ndoto mbaya, wakiamka tu ni kuotewa ndoto mbaya. Nimeotewa sijui na nani, nimeotewa sijui na kufa, nimeotewa sijui na harusi, na mwenye harusi haonekani. Ukishakombolewa unaotewa ndoto mzuri, na ambaye haitafika inakufia na huko imeotewa. Sema amen. Kama kuna ndoto mbaya uliotewa ikufe, na ninailaani katika jina la Yesu. Kama kuna ndoto mbaya uliotewa na mtu, kama waliona hema kwenu ya mazishi, nasema ikufe katika jina la Yesu. Na kama kuna mti ya kuzika wewe ikauke. Miti ambayo imewekwa ya kutengeneza jeneza ikufe katika jina la Yesu. Kama kuna kitanda hospitali kimeandaliwa juu yako kiondolewe. Sijui kama unasikia kile nasema. Kuna watu already wametengenezewa hiyo. Hii ndoto ya ubaya hii, hata kabla ufikishie huyo ni kuja tuombe, kwa maana yule hataweza. Na ndiposa kuna kuhani aje ailaani kwa sababu ako na mafuta. Joshua akajua hawa wakiingia Jordan, kama makuhani hawajatangulia, hawa wataenda na maji. Ni lazima kuwe na mtu atakutangulia aliye na nguvu za kiroho. Kijana makasema, wakamwambia Elisha, hapa ni padogo sana, tupatie ruhusa tukakate miti. Kwenda tu, kwenda tu, choka linaanguka. Lakini walikuwa na hekima, kwa maana walimwambia Elisha, twende na wewe. Sema amen. Ningetaka hata leo tukimaliza deliverance, enda uone kile tunafanya na hapo. Angalau macho yako ione, naweza Mungu nipatie pesa ninunue chuma. Wewe uone na macho. Uone na macho tu. Uone tu mjengo, ushike mawe tu useme hii Mungu iki. Uende tu ujione. Hata mimi ile unafikiri nimejenga ngapi kanisa? Unafikiri nimetoa ngapi? Nikuta harambee ikifanywa pale hesabu, nikatoa 20,000 ya nyumba na nikatoa 20,000 ya parking. Sikuwa na gari. Nikaenda nikatoa. Kachukua mawe nikaenda nikatoa. Sasa ndio hiyo. Apatacho mtu ndicho atakacho vuna. Na nilikwambia hakuna kujenga na hii mabati tena. Kanisa inaitanishwa na Jesus Signs and Wonders. Hata wale wanaenda kujenga hawatajenga kukoboa, kwa maana tumepigana vita. Angalau tupasue hiyo anga. Sema amen. Tuzalishe hiyo roho.
Najua magonjwa yako ni kidogo sana, wewe ndio naona ni kubwa. Ukipuuza shetani, ukipuuza kile anakuambia, upuuze tu, mwambie safari ninaenda. Ujifunge mshipi. Uwe na watu wataingia kwa. Nilikwambia mwaka huu sio mwaka wa kusema nihurumieni, hapana. Ni mwaka wa kusema sijaalikwa, unajialika. Unajialika kwa sherehe, unajialika. Sijaalikwa, unajialika. Sijaalikwa kwa bank, unaenda unafungua. Unaweka 500. Unaenda unafungua, unaweka 500. Unaweka 500. Unaenda unasema Mungu nitaweka milioni. Si nimeweka 500, nitakuja kuweka mamilioni. Imani inazalishwa na mtu. Wa Waebrania 11. Baba zetu walishinda kwa sababu ya imani. Walishinda Rahab kwa sababu ya imani, akawa muokozi. Akawa muokozi. Hii madhabahu tutajenga kwa ustadi. Nilianza kujenga pale, mama moja nimeombea Kinangop. Alikuwa na ugonjwa. Amepeana bao pika mzima imwagwe kwangu na simjui. Mimi simjui. Sijamuona mimi. Amemwaga jana. Na akasema kuna miti nimekuwekea ukitaka kama itatosha uje kule Dinda. Ukifanyia Mungu kazi yako itafanywa. Akaweka bao, akajaza pickup, ikamwagwa kwangu, sijaona. Akanipigia simu, bao zimefika. Driver akanipigia simu, tumefikisha mbao tumepewa na mama fulani. Na akasema kama hazitatosha uje. Huyo mama nimemwombea, sasa amepata njia ya China, kwenda China. Na hata hana passport, zaidi ana apply. Anaambiwa harakishe. Sasa ugonjwa umeondoka kwa sababu ya ile kazi. Akaona kuna kitu ndani yangu. Sasa unafikiri ni nini kitazaliwa kwake? Alikuwa amemalizwa, alikuwa ana import hizi maua kupeleka ng'ambo, wakazima maono yake. Alipopewa namba yangu tukaomba, akapona. Akapona na njia ikafunguka. Nikamwambia hata huko hutakaa, Mungu atakuhamisha akupatie. Kaniambia apostle, nimepata Naivasha Kayole, atoke kwa baridi ajenge hapo. Ameniambia atakuja. Lazima tujue kile tutafanya kwa Mungu, angalau mbingu ikaweze kufunguka, jina lako likajulikane kama jina la Mordekai. Alikuwa kwenye lango, lakini kiti kile alikuwa kinakalia Haman adui yake, akaja akapewa. Salimia mtu mwambie kuna kusonga mbele. Don't panic. Never give up. Nakwambia ukitoka hapa teremka tu na hapa ujionee kile nafanya. Hamwezi kuwa watoto wangu na hamkuja hata kuona, hata usikuja kufanya kazi. Wewe ndio uone na macho. Mlipa hata chuma zingine pesa ziko huko, ili wasinisumbue nikifanya deliverance. Kisha nikibia hapo nichukue mawe kadhaa niwekelee kabla giza ingie. Kabla giza ingie niwekelee mawe kadhaa. Hapa tunatoka mpaka usiku. Na bado ujue ya kwamba nilikuwa na maumivu, lakini nakoroga tu, itaponea huko huko. Huwezi fanya kazi ya Mungu na uwe mgonjwa. Sema amen. Salimia mtu mwambie fanya kitu ndiposa Mungu aje. No nginya wike kaundu. Sio usemage apostle niombeni, fuga uombe apostle nani? Hata wewe utafuga. Mimi ndiye mlimani, wewe ukule, wewe kula na ulale na ujiombee. Lazima uamke. Kwa maana yule anakuita halali. Yule anakuita halali. Dada, sasa ujue hivyo tumechokora hiyo mawazimu hizo. Si unasikia vile wamesema? Si umesikia vile wamesema? Huyu ni tajiri lakini hakuna mahali ataenda, mali yake tumeshika. Huyu asipofanya kitu huyu lazima akombolewe. Akisikia amekombolewa mkono moja, hata mguu anavuta kwa matendo. Tunapoenda kuabudu Bwana, utamwambia Bwana nifungue tu kiroho, angalau nifikie baraka zangu. Kama ziko baharini, Baba nitume huko, nitaenda. Kama ziko makaburini, wale walioenda nazo Bwana, tuma malaika.
Akabomoe. Hata kama walikuroga na wakafa, watakutwa na habari huko huko. Yesu alienda kuzimu na akaitisha shetani akamwambia, wewe shetani, lete funguo, lete funguo, give me the key. Sema amen. Hii madhabahu hii, hii madhabahu hii, nijaribu kukufundisha na hujaelewa. Nilikwambia yale mambo yatakutoa kwa utumwa ni mafundisho, na uchukue hayo mafundisho uyabebe, uende naye na ukafanye kama vile umefundishwa. Madhabahu hii ni ya Mungu, imejengwa kwa niaba ya Mungu. Sio madhabahu zote zimejengwa kwa niaba ya Mungu. Kuna zingine zimejengwa kwa niaba ya miungu. Wanaenda pale wanaabudu miungu yao ya jua, ya Ashera, ya Ekroni, wakiwa na jina lako, wakitaja huyu akienda kazi asifanikiwe, wanaweka, wanaabudu kwa miungu yao. Wakiona haifanyiki kesho wanakuja wanafanya the same same, na wakiona haifanyiki wanaongeza. Angalia Balaamu anamwambiaje Baraki, kitabu cha Numbers 23, utaona Baraki anamwambia, we Balaamu, nijengee madhabahu 7 iliyo strong. Madhabahu ya kwanza weka mwana kondoo na ng'ombe, hiyo ni gharama ya madhabahu moja. Ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo, ya nne hivyo hivyo, ya tano hivyo hivyo, ya sita hivyo hivyo, mpaka ya saba. Wakati ulifungua kazi yako, jambo la kwanza uliona, si uliona nyoka? Umeshawahi ona nyoka wakati mwingine? Walituma nyoka mpaka kwako. Unajua watu hawana habari kazini. Na wakati hapo wamefungua, haikuja nyoka huku, ziko wapi? Hata huku msituni mimi sijaona nyoka. Mimi sijaona. Ilitumwa. Kwa maana wanaona. Wakati nimeomba nikapeana maji takaza, laini inapangwa. Inapangwa. Ni kitu tutafanya kwa Mungu na tuache mchezo. Angalau nyumba yenu haikuwa na mtu wa kuitana kwa Mungu. Wewe ndiye umeanza. Sasa ni ulipe ile madeni yote. Mimi nafanya kazi hii kwa Mungu kwa bidii sana, kwa sababu sijakuta Mungu kwetu. Sijakuta kitu kinaitanishwa na Mungu. Hata unasikia baba yangu kufa alisema hata kusibwe nyimbo na kusiwe na mhubiri kwetu. Sehemu tumefika tu ni kung'ang'ana, kupembeleza tu Mungu kuja. Anasema si baba yako alinikataa na nitalaani kizazi cha mpaka cha nne. Hebu imagine mtu anakufa anasema hata kusiibwe na kusihubiri, ameacha anga gani huko? Ni mdhogodhano tupu. Kwa hivyo ndio ukitaka kwenda kwa mganga unaenda. Ukitaka kwenda kuleta mchawi unaenda tu, kwa maana ameshafungua njia ya kupotea. Lakini sasa nimeanza napembeleza Mungu. Mpaka ile shamba nimepewa nasema pale mwisho, Mungu wangu nikujengee nyumba. Kuwe na mtu akipita aone kakibao, aingie tu. Kwa hiyo mchanga aombe tu Mungu. Mungu ni kutafutwa, anatafutwa, na sio rahisi kuja. Sio rahisi kuitika, my friend. Kuna wakati nilienda mlimani mpaka nikauliza Mungu, kwani Mungu huongeagi? Kwani ulinyamaza kabisa? Unaenda tu unaomba 14 days bado wewe wacha hivyo. Unasikia watu wakisema ati nimeenda dakika 5 Mungu ameongea. Wewe, Mungu sio redio. Utagonga mawe na anyamaze tu. Na ukienda kona hii anaenda kona nyingine kwanza aone kama unampenda juu ya kukuitikaga tu. Aone kama utamfuata fuata. Wacha hivyo, unaingia hapo unasema nilikuwa nataka kuona Mungu, hata hakuna Mungu, haonekanagi hivyo, akaagi kinyago. Anakuja akiwa matendo. Ni kutafutwa, anatafutwa. Angalia Elia kabla aongeleshwe, upepo ndio ilikuja, mvua kubwa inavuja miti. Akasema wewe ndiye Mungu, akaambiwa mimi siko hapo. Wakati alilala kwa usingizi, akaongeleshwa kwa upole.
Kwa hivyo ni lazima tukimkosa kona hii tunamtafuta kona ile. Nikimkosa kwa matendo naingia kwa maombi. Nikimkosa kwa maombi naingia kwa madhabahu. Nikiona ya kwamba kama amekaa nanunua kakiti moja nione kama nitamchokonoa. Nione kama tu ataona kazi. Au aje kwangu anikomboe. Nieleze watu yetu ya kwamba tangu niokoke, tangu nipatane na Mungu ni 1 2 3 nao wanafuata. Kwa sababu wakati watu wenu wataona matendo ya Mungu ndani yako, lazima watakufuata tu. Lazima watakufuata. Wewe unacheza na wachawi. Bwana ya huyo ameingia, alikuwa hapa jana. Aliniambia alikodesha mtu shamba ni Kibera, sijui Kibera. Alipomwambia atamtoa, alienda akaandika mahali. Akamwambia utafika kwenu na miguu yako, akavujika. Alikuwa hapa jana. Kutoka hapo mali ikaenda. Kwa sababu yeye alifikiria ni mchezo. Na ni mtu amekodesha, anamwambia umekaa miaka hiyo hujalipa miezi 7. Akamwambia ni mimi unataka kufukuza na wewe utafika kwenu na miguu yako. Akamvuja mguu moja. Wewe ndio unacheza nao wanaongea. Wengine wanaongea na wamemaanisha. Si ni bwana yako? Alikuwa amekodesha mtu shamba wapi, nyumba wapi? Kibira. Akamwambiaje? Ati ilikuwa habari yako, naitwa nani?
Naitwa Doris.
Ati bwana yako kuliendaje?
Alikodisha mtu mwezi wa 6 last year nyumba na akasema hatalipa kwa ni Mkamba, akasema alipangi nyumba za Wakikuyu.
Halipagi nyumba za Wakikuyu alafu
Mzee akaenda wakaongea, akasema hatalipa. Sasa akamwambia akitoa kitu yake kwa hiyo nyumba hatatoka. Akaandika pale kwa mabati ati akigusa kitu ama aingie kwa hiyo nyumba hatafika kwa miguu zake, akafunjika mguu.
Akavunjika moja. Hawa ndio wanacheza na uchawi. Nilimwombea jana. Kutoka hapo pesa hana. Kutoka hapo hakuna kitu kinasimama kwa mikono yako. Unasikia na alimwambia na mdomo, ukigusa kitu moja kwa watu wengi ni kurogwa. Umerogwa. Ezekiel 13 utasikia. Andika mahali utasomea nyumbani. Uende ujite, unajua msomagi na wengine hamna Bible, mnakosea. Tafuta Bible tu. Hata wachana na hiyo ya shule. Tafuta Bible kama hii. Uende usome Ezekiel 13 yote. Yote uone vile umefanywa. Ni fundi mkubwa sana. Mtu akamwambia ukitoa hutafika, na hakufika. Akamwambia hii jambo naona itawezwa na yule pasta wako. Yeye anamwambia twende kwa pasta, pasta ako na uwezo wa kukukomboa. Anamwambia nitakuja, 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 nitakuja. Mpaka wakati amevunjwa mguu. Usigoje uvunjwe miguu. Usigoje. Ezekiel 13, kuna mtu anacheza na nyota yako. Kuna mtu amecheza na wewe. Kuna mtu amecheza na nyumba yako. Kuna mtu amecheza na watoto wako. Kuna mtu ametap nyota. Ametap nyota. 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 Na Wakristo ndio wanarogwa. Kwa sababu ya nini? Walikosa, waliamini ni Mungu ambaye hawajamjua, hawajamtambua, hawamfanyii kazi, hawamtafuti, hawafungi kula na kunywa. Yesu akawaambia mitume, kama hali kama hii haiwezekani kwa maombi peke yake, lakini watu wajitenge wafunge. Nikiambia watu kujeni tufunge tuombe, labda huyu mama ndiye ameokoa Bwana, kwa maana nakujaga ndiye ameokoa bwana yake. Alilia pale akaniambia, Apostle niokoe, kwa maana sasa mimi nimesha naswa, nimeshakamatwa. Mimi nataka ukiondoka leo usiende kulala, enda utafute ni jambo gani utafanya Mungu, ni nini utafanyia Mungu kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya afya yako, kwa sababu ya kazi yako, ili usiwe wa mtu akufungiwa milango na wengine. Kila mtu akisema funga anafunga.
Ni akikuta aseme funga, anakuta ni wale hawafugagwi, ni wa ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni watenda kazi, ni watoto wa Ebrania, ni watoto wanajulikana na mbingu, ni watoto ambao wamefanyia Mungu kazi. Uwe na mtu atachomoka kwa boma aseme enough is enough. Simama na miguu yako tuabudu Bwana. Simama na miguu yako uje hapa tuabudu Bwana. Nimekwambia leo, hata nisipokugusa, sogea hapa tu my brother. Hata huyu amekuja kwa mjengo, nimemkuta leo akipeana cement. Sawa, sogeni hapa, sister, kuja, kujeni hapa na vitu zenu, kujeni hapa tuabudu Bwana. Leo sikuweki, nimekwambia upitie pale kwa leli, uteremke na hiyo njia straight uende mpaka Masailand, uende ukute hapo ndipo tunajenga. Kuja hapa, sogea hapa, sogeni hapa tuabudu Bwana. Soga hapa tu sister, soga hapa tu. Wewe ndio utaeleza Mungu kile ambacho unataka. Sogeni hapa, sogea hapa sister, sogea hapa, kuja, kuja, sogea hapa. Wale wako kule mwisho, sogeni hapa. Wewe mama, sogea hapa. Worship. Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili. E Bwana unaweza, Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili. Hapa nimesimama, Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili abudiwa, unastahili, wewe watawala, nikuwa Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudu. Kule ninakwenda kuabudiwa, unastahili, ewe Yesu ili kuabudiwa, unastahili, naomba msaada, unastahili kuabudiwa, unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, naomba afya njema Bwana iye unastahili kuabudiwa, unastahili kule ninakwenda ilikuwa Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, wewe unaponya, unastahili kuabudiwa, unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili, Bwana niongoze, unastahili, niinue kiwango kingine Bwana, ewe Yesu unastahili. Kule nimekwama, unastahili kuabudu Bwana Yesu, yewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili maneno ilinenwa, unastahili kule nimefungwa Bwana, unastahili. Ambia Bwana akufungue. Wewe unatosha. Inua mikono yako mwambie Bwana, nifungue Jehova. Ewe Yesu unastahili kuabudiwa Bwana, nasa milele na milele unastahili kuwa. Ingia kwa maombi, mwambie Bwana, nimefungwa miaka mingi, kupigwa nimepigwa, Bwana niokoe. Bwana yewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana watawala, Unaweza, unastahili. Ungeongea na Jeremiah, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wamenena, maneno yaliyonenwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili maneno ilinenwa. Na ivuja vuja kwa jina la Yesu. Funga macho yako, ingie kwa maombi, umwambie Jehova, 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 mwambie Jehova, Baba yangu, naomba, ninaomba. Maneno walinena, waliongea, walifunga. Naomba kufunguliwa, ninaomba uponyaji, niongeze nguvu za kiroho. Kuna vitu zako zimekwama, anza kufungua. Mwambie Ebeneza, mwambie Ebeneza, hata hapo nyumbani mwambie Ebeneza, uko kazini mwambie Ebeneza, niokoe, nikomboe. Ezra akaomba, ukombozi ukapatikana, mwangaza ukapatikana. Naomba mwangaza ukapatikane kwa anga yako, kwa anga yako, kwa anga yako, kwa watoto wako, kwa mjengo wako, kwa maisha yako. Ingia kwa maombi, mwambie Jehova, walinena, waliongea, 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 naachilia mwangaza, naachilia mwangaza, naachilia mwangaza kwa anga yako, naachilia, naondoa giza, naondoa giza, naondoa giza kwa anga yako, ninaondoa giza, naondoa giza, naondoa umaskini kwa anga yako, naondoa giza kwa jina la Yesu, ninaondoa giza yote waliweka kwa maneno, kwa uchawi, giza liondoke, liondoke. Naachilia mwangaza kwa mwili wako, mwangaza my Father, naachilia mwangaza, naachilia mwanga, mwanga, mwanga kwa anga yako, naachilia mwanga, utasafiri nchi mingi, naachilia mwanga, naachilia mwanga, naachilia mwanga wa masomo, naachilia mwanga, naachilia mwangaza, mwangaza, pokeeni mwangaza, pokeeni mwangaza, naondoa giza kwa maisha yako, naondoa giza, naondoa giza, naachilia mwangaza, mwangaza, waliweka giza, naondoa, ninaondoa, ninaachilia mwanga, mwanga, naachilia mwangaza. Kombolewa na Bwana, kombolewa na Jehova, kombolewa na Bwana, kombolewa na Bwana, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa iondoke, iondoke, naachilia mwangaza, mwangaza. Waliweka maneno, walifunga nyimbo, naachilia mwangaza, mwangaza. Inua mikono yako, naachilia mwanga, naachilia mwangaza. Dada yangu, naachilia mwangaza. Waliongea maneno, wakafunga nyimbo, naachilia mwangaza. Ndio hiyo mwangaza. Inueni mikono, achilieni mwangaza kwa jina la Yesu, kwa kazi yako. Oh God, naachilia. Walifunga tajiri, nafungua utajiri wako, nafungua utajiri, naondoa umaskini, naondoa kila ugonjwa. Pokea mwangaza, pokeeni mwangaza, pokeeni mwangaza, mwangaza wa ushindi kwa jina la Yesu. Ninaachilia mwangaza. Waliondoa, waliondoa, waliondoa neema ya kazi. Pokeeni neema, pokeeni neema, neema ya kazi, neema ya kazi, neema ya kazi, neema ya kazi. Naondoa sukari, naondoa presha kwa jina la Yesu. Naondoa kushindwa, naondoa kushindwa. Come out devil, come out Satan, in the name of Jesus. Wachilia udada akaenda nchi mingi, achilia masomo yake kwa jina la Yesu, na jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takazwa, hata damu yako itakazwe kwa jina la Yesu, itakazwe, itakazwe. Jiombee, jiombee mwangaza, na achilia mwangaza, mwangaza kwa maisha yako, mwangaza kama Ezra alipoomba mwangaza ikaja. Ninaachilia mwangaza kwa maisha yako. Pokea mwangaza, pokea neema ya kushinda vita. Pokeeni neema, pokeeni neema. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nikiondoka kwa Apostle Lawrence, mikono yangu ikapate baraka, mikono yangu ikapate kujenga, mikono yangu. Mama, unaenda kazi, unaenda kazi, unaenda kazi, unaenda kazi. Nasema kazi, nasema kazi. Roho ya wazimu, come out devil, come out Satan, in the name of Jesus. Na kung'oa leo. Anza kutangaza mambo mazuri ndani yako. Tabiri nabii, wewe ni nabii, fanyika nabii, tabiri ya maisha yako. Chukua dakika 5, tabiri ya maisha yako. Nitajenga, nitafaulu, nitafaulu, nitashinda vita, Ya masomo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kama uko na pressure utaishinda leo in the name of Jesus. Naondoa hii mwili sio yako, ninaachilia. Pokea mwili wako, pokea afya yako, pokea neema. Inua mikono, pokeeni neema ya kushinda vita, pokeeni kile waliiba na kuregeshea. Inua mikono yako na kuregeshea kwa jina la Yesu kile waliiba. Afya njema pokea. Nimeondoa pressure, nimeondoa sukari kwa maisha yako, nimeondoa asthma in the name of Jesus. Nimeondoa kifafa, nimeondoa kifafa, nimeondoa kifafa, nimeondoa kuanguka, nimeondoa ndoto mbaya. Ndoto mbaya hauna uwezo kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya hauna uwezo. Ndoto mbaya hautazaliwa. Ndoto mbaya hautazaliwa. Na kama uliotwa hautazaliwa, ukufe kwa jina la Yesu. Na kulaani, na kulaani, na kulaani, ninakulaani. Inua mikono yako sasa nikuombee. Inua mikono yako nikuombee. Inua mikono yako, weka imani yako juu, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea watu hao wote hata wanaonitazama Bwana Jehova, wewe ni Mungu ambaye unaponya na unainua. Sikia maneno iliyonenwa baba yangu na warogi na wachawi, nami naongea kama mtumishi wako Bwana. Watu hao wanaonitazama na wameinua mikono, wale hawana afya wapokee afya, wale wako na magonjwa wapone katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji wako, ninaachilia ukombozi wako, naachilia maisha mapya kwa anga yako. Pokea uhuru wako kuanzia leo. Receive new beginning in the name of Jesus. Wale wanataka biashara, pokea kwa anga yako, pokea maisha mapya, pokea ushindi mpya, pokea ni mamlaka mapya in the name of Jesus Christ. Hapo nyumbani na wale wako mbali, ukitaka kuokoka na kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako, inua mkono yako moja moja, weka kwa kifua yako, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimeenda kwa Yesu. Shetani nimekuacha, mimi nimeenda kazi. Inua mikono yako. Baba, ni asante, wewe ni Mungu ambaye unaokoa na unakomboa. Watu hawa vile wameokoka, nimevunja mikataba iliyoandikwa na wachawi na warogi na maroho za kifamilia za kuwafuatafuata, na watenganisha na hizo maroho. Mijengo ya kale nimeivunja, mijengo mipya ikajengwa ndani yao. Kuanzia leo, malaika wa Bwana shuka, waongoze, waonyeshe nyumba za Mungu Bwana wakaabudu. Asante kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo watakuamini. Sema amen. Basi umeokoka, tafuta kanisa inayoabudu kwa roho na kweli, uende pale uweze kufundishwa neno la Bwana, ufundishwe kuomba ili ukue kiroho, na Mungu wa uzima atakubariki. Basi usisahau niko na mjengo pale, ninakuomba chuma, wewe ambaye utaweza sikia, unaweza toa kitu yako tujenge pale. Basi Mungu wa uzima akubariki na akuinue. Nitakuonyesha na pale kile kinaendelea. Nitaenda hapo, nitakimbia nikuonyeshe. Hii jeshi tunaenda nayo, waende waone pahali niko, ili ya kwamba wapokee hiyo roho. Hata wepokea roho ya kujenga katika jina la Yesu. Pokea roho hata we pastor, wewe ambaye umenyanyaswa miaka mingi, pokea roho ya kujenga kanisa ambayo itanitanishwa na jina la Bwana. Title deed yako iandikwe jina la kanisa, na Mungu wa uzima atawabariki na atawainua. Basi usisahau kukaribisha watu pale kwa TikTok Jesus, kwa TikTok ni Apostle 254, uende pale kwa Facebook Jesus Signs and Wonders International Church, YouTube enda pale uandike hivyo hivyo, na Mungu wa uzima awabariki na awainue. Nawapenda sana. Basi tupatane hapo siku nyingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. Sisahau na sadaka. Shika sadaka yako, ningefunga hiyo. Zamani nilikuwa sichukuagi, lakini Bwana akaniambia utafanya kazi ya bure. Shika sadaka yako niombee. Wewe ambaye uko naye, wewe hauna, utainua mkono yako, kesho utapata. Inua sadaka yako. Inua sadaka yako. Baba, ni asante, naomba hizi sadaka. Watu wa Bwana uwasaidie, uwapiganie. Mikono yao iwe ya kushika mali. Asante kwa matatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimepata kuamini. Mungu wa uzima akubariki. The grace of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit with us now and forevermore. Amen. Mungu wa uzima awabariki. Nimefanya haraka ili ya kwamba niende na pale, ni kazi ya Mungu kuchukua hizi.
Mungu wa uzima awabariki na awainue. Basi usilale, uombe, tafuta nafasi.